Leo kwa idhini ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, nitakuomba kitu kimoja muhimu kabisa ukifanye katika siku yako ya leo, na usikubali ipite siku yako hii ya leo hadi umefanya moja kati ya haya matatu ambayo nitakayotaja miongoni mwa usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muhimu kabisa. Imma uweze kutekeleza usia tatu zote ambazo nitazitaja katika clip ya leo, ya imma jitahidi utakavyoweza. Ukiweza moja hewallah, ukiweza mbili hewallah, ukiweza tatu zote basi wewe hivi kabisa, wajazakallahu khaira. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja anamusia Uqba ibn Amir as-sahabi al-jalil, anamwambia hivi: sil man qata'ak, muunge yule ambaye aliyekukata, wa a'ti man haramak, na mpe aliyekunyima, wa'fu an man dhalamak, na msamehe yule aliyekudhulumu. Achana na hao ambao wanaokuambia aliyekukata mkate, aliyekudhulumu usimsamehe, aliyekunyima na wewe mnyima. Kulipizana kisasi, kisasi ambacho hakijengi maadili wala hakitujengi kijamii. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anakuambia aliyekukata muunge, aliyekunyima mpe, aliyekudhulumu msamehe. Unamsikia Mtume au unasikia hawa ambao ni wasaidizi wa sheitani? Tujenge jamii zetu kwa msamaha na kupendana na kuungana, bal na kusameheana. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.